Binadamu wa kwanza katika historia ya Dubai aliishi hapo takribani miaka 3000 BCE, yani before Christo era. Wakati huo waliishi watu wa jamii ya nomadiki, watu ambao ni wafugaji na wawindaji, na hawakuishi katika sehemu moja. Katika karne ya tatu katika Kristo era, sehemu hii ilitawaliwa na ufalme wa Sasanidi Persia ya kati, ambayo ni Irani ya sasa. Utawala huo ulidumu mpaka karne ya saba, ambapo Halifa Umayyadi alitoa madaraka na kuingiza dini ya Kiislamu katika sehemu hii. Eneo hili lilikuwa maarufu kwa uvuvi. Pia watu walitafuta pearl kutoka kwenye samaki aina oyster kwa maelfu ya miaka. Kumbukumbu za kwanza za mjini mnamo mwaka 1799 wakati ukoo Bani Yas ulipoweka kama sehemu tegemezi ya Abu Dhabi. Dubai ilikuwa falme iliyojitenga ya Sheikh mnamo mwaka 1833 wakati Al Maktoum aliyetokea ukoo wa Bani Yas wenye asili ya Abu Dhabi alipochukua eneo kwa amani. Kugundulika kwa pali za kutengeneza na kuyumba kwa uchumi wa dunia mwaka 1929 kulisababisha kuanguka kwa soko la pali la kimataifa. Matokeo yake, Sheikh Saidi aliangalia njia nyingine za kuinua uchumi wa Dubai na kuifanya moja ya bandari zinazoongoza kwa kusafirisha mizigo duniani. Mwaka 1966 mafuta yaligundulika Dubai. Hii ilibadilisha nchi kupita maelezo na kuifanya Dubai kuwa nchi ya kisasa na kituo cha biashara za dunia. Dubai ni mojawapo wa nchi inayopatikana katika bara la Asia ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Dubai ina vivutio vingi sana. Burj Khalifa, hili ni jengo linalopatikana ndani ya nchi ya Dubai. Limevunja rekodi ya kuwa kitu chenye urefu zaidi kuliko chochote duniani kilichojengwa na binadamu. The Palm Island. Hivi ni visiwa vya kutengenezwa vilivyopo nchini Dubai. Visiwa hivi vimejengwa na kutengeneza umbo la mti wa mnazi. Kisiwa hiki kimejengwa kwenye kina kirefu cha maji kilichounganishwa na Man-Made Peninsula yenye urefu wa kilomita 4. The Dubai Mall, hii ni muunganiko wa majengo yanaunda sehemu moja ya biashara kama vile pale Mlimani City Dar es Salaam. Hii ndiyo sehemu ya kibiashara na manunuzi kubwa kuliko zote duniani. Dubai Aquarium, hii ni sehemu ya kuhifadhia viumbe wa majini iliyojengwa kwa vioo kwa ajili ya maonyesho kubwa kuliko zote duniani, kwani ujazo wa maji ndani ya kontena hili ni lita milioni 10 na inahifadhi viumbe wa majini wanaokadiriwa kufika takriban 33,000, ikiwa ni samaki aina mbalimbali na papa. Dubai Police Car. Dubai imevunja rekodi ya kuwa nchi ya kwanza duniani kwa polisi wake kutumia gari za gharama zaidi katika shughuli zao za kipolisi na usalama pia vile vile. Polisi wa Dubai wanatumia gari aina Lamborghini, Bugatti, Ferrari, Aston Martin na nyingine nyingi za kifahari. Gharama ya magari hayo kila moja kama inavyofahamika ni kati ya shilingi bilioni 1 hadi 3. Baadhi ya wakazi wa Dubai huwalazimisha polisi wawakamate ili tu watu hao waweze kupanda gari hizo. Hii ni historia ya nchi ya Dubai ndani ya Kheri. Kwa makala bora kabisa, usisahau kufuatilia channel yetu ya Kheri. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Hii ni Kheri.